Kabla ya kuanza kutoa taarifa, huyu bwana jana yeye akatuanzia mitandaoni.
Eh.
Oh, kesho mjitokeze, taarifa za mitandaoni mziache.
Ah,
Vipi Movich?
Hujasoma vizuri ile taarifa yangu.
Eh? Au sikumaliza mpaka mwisho?
Uje kumaliza mpaka mwisho. Hebu isome vizuri, hebu isome vizuri kwenye mtandao wangu.
Eh.
Ingia.
Movich alianza kwanza kututoa hofu au sije kalinda.
Kwamba yani ofa kwamba hamna wasio na wasiwasi.
Sio kwa toa off.
Eh?
Kwamba sio na wasiwasi au?
Abana Kasha edit.
Kasha edit.
Asija edit.
Ah,
Okay, picha okay, hii hapa Instagram Movich_tz.
Eh.
Nilisema hivi, twendeni kwa wingi uwanjani. Ukifuatiliza mambo ya mtandaoni yatakuchanganya. Taarifa rasmi za Yanga zinapatikana kwenye app yake. Jukumu letu kama mashabiki ni kwenda kuisapoti timu yetu. Mengine ni ya tuwaachie viongozi, kwani wao wanasemaje? Pap, nikamaliza hapo. Unaona pale kuna like zaidi ya 5,000. Kwa hiyo ukisoma
Wakati huo nchi ilikuwa imechangamka, uongo uongo, kweli kweli uongo.
sasa kwa taarifa tunazo, tunajua sisi taarifa tunazo kwamba bwana kuna 1 2 3.
Kwa ukaja kutuliza upepo.
Yes, lakini sisi kama mashabiki jukumu letu ni kuisupport team.
Timu.
Mambo ya viongozi si imekuaje tuacha. Yani ya, kuna mtu anakuambia nimeona taarifa Facebook, nikasema okay, Facebook ya Yanga au Facebook ya nani?
Si kocha kaondoka mpaka uambiwe na kiongozi.
Kuna mtu tu kaambia achane nayo. Subiri kama ni kweli utaona taarifa wapi? Kwenye klabu ya Yanga ama kwenye hapo. Na ndivyo ambavyo mpaka sasa hivi tunafika. Unajua ukiwa karibu na jikoni utakiwa kuwa kielele. Yaani mama akikupa nyama utakiwa kwenda kusema sebleni kule nimeonjeshwa nyama. Kwa hiyo inabidi utulie. Kwa hiyo hata sisi taarifa ambazo zinatokea bwana kuna 1 2 3. Kwa hiyo wewe kama shabiki jukumu lako kuangalia Yanga wamesema nini, wakisema hivi na kwa
Vipi ilikushtua? Ulishtuka? Mabadiliko haya ya benchi la ufundi.
mimi binafsi hajanishtua. Hajanishtua kwa sababu kila kitu ambacho kinatokea kina sababu yake. Yaani mpaka kinakuja hapa ina maana kamati ya utendaji wa Yanga imekaa, imetafakari, imechakatua, imeona kuna
Yaani Movich yani hajakushtua kidogo yani.
sasa kaka, sisi unajua sisi ni abiria. Dereva akashuka akabadilisha dereva mwingine
Yaani tuachane na mazingira ya kawaida. Yaani unajua zile.
Kasuga maswali magumu.
Wewe kushtuka hii taarifa Ramovic anaondoka.
Mimi kushtuka siwezi kushtuka.
mimi kama shabiki wa Yanga. Yaani mimi kama shabiki wa Yanga, unajua taarifa inapotoka pa kama kitu hujakitegemea, kimshtuko kama binadamu kitatokea. Lazima kwanza ushtuke, afu baadaye sasa ndo rejee uangalie vizuri.
Unatuliza akili, unaanza kuwaza.
Kweli amu yani urudi hicho hilo jambo unalipokeaje kwanza limefika wakati gani?
Au Movich alikuwa amkubali Ramovic?
Nisikilize. Nisikilize Kasuga, tunaruka ngoja.
Pira Jerumani alijamshtua linaondoka.
Kasuga nisikilize. Kasuga, si tuko hivi. Unajua Kasuga, unajua angalia basi kuna muda tukio linatokea, kila mtu analipokea kwa maoni yake yeye kama yeye, na sisi tunalo, kila mtu ana roho yake na pressure yake na anaweza kuliendo vipi.
Sasa kama kaondoka Gamondi.
Kwa hiyo kwa Movich akisema kweli hajashtuka kweli, siwezi kusema kwamba labda alikuwa mkubali au alikuwa anamkubali. Ni kwamba yeye taarifa ilivyotokea kwa yeye haikumshtua, lakini kwa mwingine, kwa sababu Movich ni Movich, Jofu ni Jofu.
Jof.
Yeah. Kwa hiyo kwangu mimi nilishtuka kama mimi, lakini Movich naye bado sijatoka nje yake kwamba yeye naye alipokea kwa yeye kama yeye, lakini kwangu mimi nilishtuka kidogo kwa sababu ni taarifa ambayo ilitoka papo.
Yani
Itoka pap, yes.
Yeah.
kwa ufupi nikija kuona taarifa Engineer S ameiacha Yanga, mimi kweli hapo ndo unashtuka sema mama yangu tunafanyaje?
Kuna shabiki mmoja wa Yanga jana.
Kwa sababu yeye ndo mchola ramani wa klabu ya Yanga.
Kuna shabiki mmoja wa jana wa Yanga aliandika kikubwa Engineer Hersi yupo, hamna tatizo.
Yupo, yes. Yaani chochote kinachotokea kwa sababu msimu tuko katikati ya msimu, tunaelekea kule mwisho. Ndio maana nikasemaje sisi ni mashabiki. Katika kipindi hiki mashabiki ni kuungana na kuisapoti viongozi namna ambavyo wanavyofanya. Mkianza kwa nini kaondoka, kwa nini hajakuja, kwa nini si imekuwa hivi, unakuwa tunaondoka katika njia. Maadamu yule ambaye anamlipa mshahara wamekubaliana tangia walipoenda kuonana huko, walipokuja ujue waliongea mambo gani, wamekubaliana vitu gani, unayaacha mambo mengine.
Yes, bana, hizi stories za hapa na pale kwa mashabiki wa Yanga ilikuwa ni kuhusiana na taarifa ya jana usiku ambapo tetesi zilianza kama saa 1:30, baadaye masaa mawili taarifa ikatoka rasmi kwamba kocha Sead Ramovic anatoka ndani ya klabu ya Young Africans, na taarifa ambayo ya Young Africans ilikuja kuthibitisha kuondoka kwa Ramovic na kumtangaza kocha mpya. Taarifa hiyo kwenda kwa umma iliweka wazi ya kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans umefikia makubaliano ya pande zote, ya pande mbili kuvunja mkataba na kocha Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kodro. Katika hatua nyingine, klabu ya Young Africans inamtangaza kocha wake mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Kocha Hamdi mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia na Afrika, anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake mapya. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao, pia ana mafanikio makubwa katika soka la Afrika, akishinda taji la ligi kuu ya Algeria na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 2015-16 akiwa na USM Alger. Ya benchi la ufundi, kabla ya kuja kuzungumza matarajio yenu kwa kocha mpya, unaamini kinaweza kuwa kina athari yoyote kocha wa pili ameondoka, mnakuja kufanya kazi na kocha wa tatu ndani ya msimu mmoja?
Kwangu mimi natazama, unajua mwalimu Ramovic inavyosemekana kwamba kuna ofa kubwa ameipata klabu ya Belouizdad.
Yes, CR Belouizdad.
Yes, na muda sio mrefu kama mambo yatakuwa vizuri ataenda kutangazwa huko. Kwa hiyo mwalimu akishasema mimi nahitaji kuondoka, na taarifa ambazo zipo Belouizdad wako tayari kuvunja ule mkataba kwa hela. Sawa? Sasa wewe kama timu huwezi kumng'ang'ania mwalimu ambaye tayari kashasema bwana mimi na akili yangu tayari iko katika sehemu nyingine. Kwa hiyo hata akibaki pale hawezi kubaki kwa ufanisi ule ule. Unachotazama kuangalia unamleta mwalimu wa design gani kwa wakati gani na nyakati gani. Kwangu mimi option ya mwalimu ambaye amekuja huyo Hamdi ni option nzuri sana, kwa sababu wakati tunamchukua Ramovic watu walianza kupiga kelele, ana uzoefu huyo, atapeleka wapi, sijui timu aliyokuwepo kule, sijui nini, tukamkingia kifua. Na ametoka kucheza katika mechi kuu za ligi kuu, ligi yetu 6, hajapoteza mechi hata moja. Nadhani zote katoa vipigo. Kwa hiyo baada hapo tunamleta, subiri basi, hebu chukua notes unisikilize.
Ambazo kasema hazimpi ushindani.
Baada hapo tumemleta kocha ambaye amekuwa bingwa wa ligi kuu ya Algeria 2015-16, kocha ambaye alienda kucheza fainali ya klabu bingwa Afrika. Huyu ambaye mlikuwa mnamsema hakuwahi kufikisha timu sehemu yoyote, ameondoka. Sasa maneno yanakuwa yanageuka. Sasa hivi tumemleta kocha ambaye ana huo uzoefu. Kwa hiyo uzoefu wake, na ukiangalia namna ambavyo ametembea Afrika, namna ambavyo anajua soka letu la Afrika, sisi tunachohitaji sasa hivi ni vikombe vyetu viwili. Tuna kombe la FA, tuna kombe la ligi kuu ambao tunalitetea.
Kwa unaamini mabadiliko haya ya benchi la ufundi hayawezi kuwa na athari yoyote kwenye hatua zenu, kwenye level yenu ya ushindani ya kutetea makombe?
Je, kwangu mimi yes, kocha ambaye tumempata sasa hivi ni kocha ambaye anaenda kututetea ubingwa wetu na tunaenda kuchukua kwa uzoefu wake ambao anao.
Kasuga.
Mbona Jeff Master kama unamshangaa Movic au anatema madini?
Simshangai. Anatema madini mazuri. Yaani pale kikosi cha Yanga labda ningesikia katoka Ziki au katoka Mzize au katoka, kwa sababu tukumbuke hata Ramovic alivyokuja sidhani kama kuna mfumo alikuwa ashauingiza. Yaani Yanga sio anatembelea collab ambao Gamondi aliacha, labda kitu alichoongeza ni fitness. Kwa hata wewe Kasuga sasa hivi ukinyanyuliwa ukapelekwa Yanga uwe kocha pale, timu unaiongoza na tunapata ushindi na tunaweza kutetea ubingwa wetu.
Hata Muadini angeachiwa timu ile
Kwa hiyo kinachoangaliwa hamna, yani Ramovic hamna kitu kilichoingiza. Yani kusema kwamba kuna kitu kaingiza, labda kitu alichoingiza ni fitness tu.
tena.
Kwa hiyo nikija wewe ukija kuniambia kwamba kicha katoka kocha kwamba sisi tukose ubingwa, huo uongo.
Na falsafa.
Kocha anayekuja, tuko wote hapa. Meza yetu huwa tunakujaga hapa. Tuongee na risiti uziweke hapa na uokwi umtunzie risiti akaongea hapa.
Risiti zinatunzwa.
Kasuga anachokwambia mimi nachukua ubingwa wa ligi kuu na CRDB nikiwa meza hii hapa.
Haya mabadiliko ya bench hakuna chochote.
Hainitishi mimi, hainiogopeshi ile. Yani hainiogopeshi. Labda ningesikia Pacome au Aziki au katoka Diarra, mimi ningeweza kushtuka kwa sababu ninakwambia kikosi tulichokitengeneza sisi kitaenda mpaka misimu minne hiki bado.
Kwanza
Kocha yoyote yule aje.
Nimekwambia hata wewe ukisimama pale unaongoza Yanga.
yani Kasuga.
Eh bana.